Gilly Bonny Online TV.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha jana tarehe 15 Septemba imezipitia, imezichambua na kuzifanyia uamuzi rufaa za wagombea ubunge na udiwani zilizowasilishwa na wagombea kupitia kwa wasimamizi mbalimbali wa uchaguzi nchi nzima. Rufaa hizo zimewasilishwa chini ya kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 6 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kikisoma pamoja na kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 ambacho kinatoa fursa kwa wagombea wa ubunge na udiwani kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa huko. Aidha, chini ya kanuni ya 32 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 ikisoma pamoja na kanuni ya 30 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2020, tume inaweza kukubali au kukataa rufaa hizo. Katika kikao hicho cha jana, tume imezipitia na kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa 67. Kati ya hizo rufaa 5 ni za wagombea ubunge na rufaa 62 za wagombea udiwani. Kwa upande wa rufaa za wagombea ubunge, tume imekubali rufaa 3 za wagombea ambao uteuzi wao ulitenguliwa. Kwa hiyo wagombea hao watatu wanarejeshwa katika orodha ya wagombea. Rufaa hizo ni kutoka kwenye majimbo ya Igarura na Tunduru Kusini. Vile vile tume imekataa rufaa 2 za wagombea ambao hawakuteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye majimbo ya Ludewa na Meatu. Aidha, tume imezipitia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi rufaa 62 za madiwani kama ifuatavyo. Tume imekubali rufaa 29 na kuwarejesha wagombea udiwani katika orodha ya wagombea udiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Isalauanu Mafinga mjini na Kapanya Tunduru Kaskazini, Vijibweni Kigamboni, Ngong'oha Dodoma mjini, Ilala Iringa mjini, Ilala Iringa mjini, Kamagambo Kagera, Makole Dodoma mjini, Uhamaka Singida mjini, Bigwa Morogoro mjini, Bereko Kondoa, Majengo Tanga mjini, Mzenga Kisarawe, Nangano Liwale, Isange Busekelo, Mburahati Ubungo, Iloro Songwe, Kimara Ubungo, Chang'ombe Dodoma mjini, Kakukuru Ukerewe, Ruaha Iringa mjini, Ruaha tena Iringa mjini, Hombolo Bwawani Dodoma mjini na Kapanya Tunduru Kaskazini, Vijibweni Kigamboni, Hazina Dodoma mjini na Lasi Mashariki Tunduru Kusini, Mburahati Ubungo na Mbasa Kilombero. Pia tume imekataa rufaa 23 za wagombea udiwani ambao hawakuteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Kisaki Singida mjini, Mbati Tunduru, Mnadani Dodoma mjini, Uru Mashariki Moshi vijijini, Ayasanda Babati, Itiji Mbeya, Dareda Babati vijijini, Mwanzase Tanga mjini, Endamagab Karatu, Karuru Tunduru Kaskazini, Uyole Mbeya mjini, Mwananyamala Kinondoni, Mburumburu Karatu, Muhango Bariadi, Nkangamo Momba, Mlimani Handeni, Mganga Singida mji, Kalembo Ileje, Chang'ombe Dodoma mjini, Ikana Momba, Malezi Handeni, Itubukilo Bariadi, Mwanamautondo Bariadi. Pia tume imekataa rufaa 10 za kupinga wagombea udiwani walioteuliwa, yani kuna walikuwa wanataka kuwaingua walioteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Bunju, Kawe, Kibeta Bukoba mjini, Bugogwa Ilemela, Wambi Mafinga mjini, Gibishi Bariadi, Ilomba Mbeya mjini, Mnyeu Newala vijijini, Kamsamba Momba, Usambara, Bumbuli na Ubungo kwa Ubungo. Idadi hii inafanya jumla ya rufaa za wagombea ubunge zilizofanyiwa uamuzi sasa kufikia rufaa 153 na wagombea udiwani 393. Wahusika wa rufaa hizo watajulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume, ambazo barua hizo watazipokea kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi. Hivi sasa tuna kazi ya kuzipeleka na barua nyingi zimeshapelekwa. Kwa hiyo wanapofika kwa wasimamizi wa uchaguzi waulize kama zikiwa zipo, wasimamizi watawapatia. Kama zikiwa bado, basi na sisi tunajitahidi kuzifikisha kwa haraka. Hadi kufikia hapa sasa, zoezi hili la kushughulika na rufaa linakuwa limefikia tamati. Kilichobaki sasa, tume inapitia malalamiko madogo ambayo yaliletwa na wagombea, si kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuandika barua kwa wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kujibu hayo malalamiko, alafu tume itatolea uamuzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.